Wa dunia hii. Wanauana kwa uongozi wa dunia hii. Familia zimekumbwa na changamoto nyingi. Familia zimekumbwa na changamoto nyingi. Mume anageuka kumuua mke wake. Mke anageuka kumuua mume wake. Mtoto naye anaua wazazi wake. Jirani naye anaua jirani yake. Wanadamu wamegeuka kuwa wanyama. Wanadamu wamegeuka kuwa wanyama. Dunia hii tunakulilia utuokoe. Dunia hii tunakulilia utuokoe. Baba, tunakulilia utuokoe. Baba, tunakulilia utuokoe. Mungu usiyeshindwa twakulilia utuokoe. Mungu usiyeshindwa twakulilia utuokoe. Baba, tunakulilia utuokoe. Wengine wanauana kwa ajili ya mali. Mtoto anauawa kwa ajili ya mali. Wazazi wanauawa kwa ajili ya mali. Wanaua kwa ajili ya ukabila na ubaguzi. Wanaua kwa ajili ya ukabila na ubaguzi. Wanadamu wamegeuka kuwa wanyama. Wanadamu wamegeuka kuwa wanyama. Wengine wanauana kwa ajili ya mali. Mtoto anauawa kwa ajili ya mali. Wazazi wanauawa kwa ajili ya mali. Wanaua kwa ajili ya ukabila na ubaguzi. Wanaua kwa ajili ya ukabila na ubaguzi. Wanadamu wamegeuka kuwa wanyama. Wanadamu wamegeuka kuwa wanyama. Dunia hii tunakulilia utuokoe. Dunia hii tunakulilia utuokoe. Baba, tunakulilia utuokoe. Baba, tunakulilia utuokoe. Mungu usiyeshindwa twakulilia utuokoe. Mungu usiyeshindwa twakulilia utuokoe. Baba, tunakulilia utuokoe. Nyakati za hatari. Ukisoma Timotheo wa pili 3:1-6 utapata baadhi ya mambo inayosababisha